Nimerudi. Nimerudi. Nimerudi.
Ngoja nikupe. Nikupe, nikupe nini urizike. Sema nipe kubwa. Nikupe, nikupe nini urizike. Sema nipe kibonzo.
Nipe kibonzo.
Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni chini ya pua, mzee wa kuwalamba na kuwanyonya maziwa.
Ai baba.
Hmm? Umeanguka budu na ulivyokuwa mweusi, weusi utaongezeka mara mbili. Vipi? Unasikiaje kichogo? Au kwenye maneno ya maungio, kwenye kinyungulo, yani kiuno, unaisikiaje hiyo? Sasa sikiliza, hiyo niliyokupa ni chai ya asubuhi, bado ya mchana na ya jioni. Mimi ndiye chini ya pua, mzee wa kuwaweka, na ukishindikana na kupaka mafuta. Ila wewe ni mweusi sana, nikupaka mafuta labda wewe chafu. Sasa nenda kampe salamu, au hiyo niliyokupa inaonekana haija kutosha, nikuongeze ikuingie vizuri, si ndio? Eti cheusi, cheusi Mangala. Ah, ngoja ngoja. Umekimbia? Umekimbia? Umeijua. Ungenipa dakika moja tu ningekumwaga inya. Bila shaka kipigo nilichokupa utamsimulia huyo kitumbo mlachula. Ana tumbo kubwa kama kala ugolo. Sasa bila shaka salamu yangu itamfikia ukitumbo tumbo. Na nimeingia mjini, kama sitoingia tena. Kigagula yote anaishi mjini, kazi anayo ni mwendo wa kulamba na lamba na lamba kama askrimu ya Bakhresa. Hata ukipita na jinzi mimi sijali na kuweka.
Mkuu.
Mangala, mbona uko hivyo? Na kitu gani kimekukuta? Vipi, umekuja na majibu ya kazi niliyokuagiza?
Mkuu, kazi ulioniagiza ni kweli nimeenda nimeifanya, lakini niliyokuwa namdhania ni Manamba, ghafla akabadilika akawa mtu mwingine ambaye amejitambulisha kwa jina la Chini ya Pua.
Chini ya Pua?
Ndiyo mkuu.
Chini ya Pua huyu ninayemfahamu aliyekufa miaka iliyopita, na kwenye kifo chake nilihusika, na anatokea katika kijiji cha wakina Sabugo na wakina Bwanga. Sasa hii inawezekanaje? Mtu nilihusika kumua kwa mikono yangu, iweje we hai? Hapa kuna kazi kubwa ya kufanya, unaweza ukaondoka.
Mkuu, baada ya kujitambulisha kuwa yeye ni Chini ya Pua, ujumbe alionipatia amesema nikwambie tuachane na hii kazi ya uchawi mara moja, na kama tutaendelea basi kitaturamba.
Sasa Chini ya Pua anataka kunishika sehemu hata mke wangu hajawahi kunishika. Msomura Sosa ni msaza wa nyoko. Mimi ndo Vava milionea, tajiri wa madawa. Ukipenda niite Kafurudo Mnduduge, utanijua mimi ni nani.
Benado.
Naam.
Asante sana. Hakika sikutarajia kukipata hiki nilichokipata kwako.
Kuficha umenifurahisha. Yaani nimeenjoy. Asante sana.
Usijali. Kwanza labda nikutoe wasiwasi. Unaniona mimi hapa? Unajua kwa nini wananiita Blackman Badman?
Ndio nataka nijue.
Kwa sababu nimeletwa maalum hapa duniani kwa ajili ya kuwashughulikia wanawake wazuri kama wewe. Hasa hasa nyinyi mlioko kwenye ndoa afu hampati furaha. Sasa huu ni mwanzo. Kuhusu hapa ndo kisima cha Malavidavi. Utaenjoy.
Siwezi kuamini, lakini asante sana. Na hakika sikutegemea kabisa. Nimefurahi kwa kifupi, na natamani niendelee kupata hiki kitu mara kwa mara. Na kukuhakikishia kwamba umenifurahisha zaidi, umenifikisha napopataka. Kuna kitu nataka nikupatie.
Usijali. Kwanza ulimpendia nini yule? Unakuwaje na wewe ni mwanamke mzuri kama wewe, unakuwaje na mchungaji? Wewe unafaa kuwa na watu kama sisi, vijana kama sisi wenye nguvu. Sasa unakuwaje na mtu kama yule? Kwanza kimtu kifupi je kichungaji. Wanawake mna huruma nyie. Niko tayari. Wow.
Hiyo ni shukrani yangu kwa kile ulichokifanya leo kwangu, na kadiri siku zinavyozidi kwenda nitazidi kukufurahisha zaidi na mimi.
Kwambie kitu. Nakupenda sana.
Asante.
Mangala,
Naam mkuu.
mbona umegeuza nguo?
Nimegeuza nguo kwa sababu ya haraka ya kuitikia wito wako.
Basi tuachane na hayo. Kilichonifanya nikuite hapa, kuna ugeni leo au kesho, na huu ugeni si mwingine, ni ugeni kutoka kijijini, ni Sabugo. Na Sabugo anakuja na watu wake. Na kinachomleta hapa mjini, amekuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumfuatilia mpenzi wake. Jambo la pili ni kumfuatilia mke wa Bwanga. Sasa tujiandae na ugeni na kuagiza, nenda waambie wanachama wenzetu kwamba leo tuna ugeni.
Sawa mkuu. Mimi nipo kwa ajili ya kufuata maagizo yako pamoja na kuyatekeleza kwa wakati. Kwa hiyo mkuu, naenda kulifanya mara moja.
Vizuri. Basi sawa, unaweza kaondoka.
Hapo si fresh.
Ah, sio baridi wala sio shebele mwanangu. We kama vipi hapo ungekinda hapo hata teni mwanangu. Sasa te mwanangu, hii inakuwa cessation hii mwanangu.
Sema mwanangu, wewe una tamaa. Sema tu haina noma.
Sasa sikiliza. Mimi jambo langu tushamalizana. Alafu kama vipi mimi nicheze? Sitaki mambo mengi wala nini.
Sema kuna issue moja. Kuna vijana wanachezea. Nataka tuje tufanye jambo kwao.
Masala gani tena hao wanaanza kuleta zeshen mtaani alafu katika mtambo ipo Samiri Sukari mzee? Eh?
Wapo. Na unajua nakuamini sana. Nataka tu waue.
Usiwaze. Mimi mwenyewe si unajua kindaponda mwanangu hapo siwazi wala nini. Yaani mtu ketazation mimi namaliza. Na kanyaga na kanyaga na kanyagia. Tunamaliza show au vipi?
Uhakika.
Baridi shebele.
Fresh.
Basi mimi ngoja nicheze hivi basi.
Haina noma baba.
Tuonana basi baadaye.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana? Hebu niache, mimi nataka nilale.
Lakini mke wangu, unachokifanya unakosea. Unajua natamani usiku wa leo tuutumie. Umepita ni mwezi sasa. Mwezi mzima. Kati yangu mimi na wewe hakuna chochote kinachoendelea. Mke wangu. Yaani mwili wangu leo sijisikii chochote kabisa, yani pasipo wewe. Please. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Hivi unajisikia kweli unachoongea wewe? Unajisikia vizuri kabisa? Sikia nikwambie. Hicho unachokitaka mimi sitaki. Hebu naomba uache kunisumbua.
Mke wangu, unachokifanya unakosea kabisa. Unajua ukisoma maandiko ya neno la Mungu, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 3 hadi wa 5, kuna jambo ambalo neno la Mungu linazungumza pale kuhusu sisi wanandoa. Neno la Mungu limezungumza kwamba mwanamume hana amri juu ya mwili wake. Lakini pia neno la Mungu limesema vivyo hivyo, mwanamke hana amri juu ya mwili wake pia. Mume ampe haki yake mkewe, lakini vivyo hivyo na mke ampe mumewe haki yake. Mstari wa 5 nasema msinyimane. Lakini kwa nini kwako wewe?
Msinyimane? Linasema msinyimane, si ndio? Sasa sikia. Mimi nimekunyima wewe. Yaani kifupi ni kwamba mimi sikupi unachokitaka. Alafu unanishangaza kitu kimoja. Kipindi kile uko bize na Injili, baba. Bize na vitabu. Nilipokuwa nataka ulikuwa unanipa? Si ulikuwa unaninyima wewe? Muda huo uko bize. Bize yani unaniweka ukewenza mimi na Injili. Yaani mimi na Injili tukugombanie wewe. Si ndio? Na kingine nachojiuliza, mida kama hii, usiku kama huu, wachungaji wenzio wako bize kukemea mapepo na mizimu mibaya inayoandama maisha ya watu. Wewe uko bize unaomba nini hapa? Yaani umekomaa kabisa, sijui mstari wa 5 unasema tusinyimane. Zakayo, mume wangu, siku na mimi nikijisikia kukupa hicho unachokitaka, huo muda sasa na wewe unakitaka pia, hujaenda kwenye Injili, nitakupa. Lakini kwa sasa tafadhali, sitaki usumbufu, nahitaji kupumzika.
Mke wangu, unachokifanya hicho ni kama vile unalipiza kisasi. Lecho.
Sasa tujiandae na ugeni. Ugeni tuliokuwa tumeusubiri tayari uko njiani. Sabugo, karibu sana mjini. Ila safari haikuwa ndogo, mumechoka na jua. Karibu sana ndani.
Wangu Vava, nashukuru sana kwa mapokeo yako. Kinachonishangaza ni kitu kimoja tu. Nimejaribu kumwangalia katika dia yangu ya kichawi, sijamuona kabisa. Hiyo ndio inanichanganya. Pindi nilikuwa kijijini, nilimwangalia nikamwona akishuka kwenye gari, lakini baada ya kufika mjini muda si mrefu sana nikamkosa kabisa. Nisaidie mkuu.
Ndugu yangu, Mwanji hayuko mbali na hapa, yuko mtaa wa pili, sehemu ambayo wanapaita Mtakuja. Lakini kuna kubwa kuliko. Kuna dalali aliwapangisha ile nyumba, lakini nilimwagiza yule kijana mliona nimemwagiza asubuhi. Alipofika kule, lengo alienda ili aende akamwambie dalali wakina Mwanji watafute nyumba nyingine, aidha warudi kijijini. Lakini cha maajabu, yule dalali aligeuka kuwa chini ya pua.
Chini ya pua? Hii inawezekanaje mkuu? Yaani chini ya pua tumemwacha kijijini na huku tena mjini yupo. Lakini sio mbaya. Mimi ndo mduduganda. Mmenipa nguvu, kwa hiyo ni kama tindikali, yaani asali mbichi. Akiniramba ataona utamu, akinifikisha tumboni nitausambaza utumbo wake kama tindikali. Ndo uhalisia wa T3.
Wakuu, hii itakuwa ni hatari sana, na tukililetea mchezo atatuua. Nadhani unakumbuka kilichokukuta kijijini Sabugo. Mimi ni panya mstaarabu, sinaga maneno mengi.
Sasa sikilizeni, yote kwa yote mlioyazungumza, mimi ndo Vava milionea, tajiri wa madawa, gwiji wa magwiji, ukipenda niite Kafrudomenuduje, mwendo wa ng'aling'ali
Huko tukichinja mkuu.
Tukichinja mkuu.
Sabugo pamoja na nani? Mbigili, Tindo, Baba milionea, Kitambi manager. Sasa Kidunga amefika hapa. Na mpango wa leo ni wamumuse tu, yani sina progress nyingine. Na mpango tu ni wamumuse, ni wachezee chezee, mambo yaende unyanyu.
Ndo wale wale Mbigili Wenamani, mtoto wa mama Sabuni, Sabugo. Cheusi Tindo Wenamani. Kumbe nadi huko mmefika. Kwa hiyo malengo yenu yote mje mtutafute. Tumewakosea nini jamani ndugu zangu? Ilikuwa inawezekana mkatusamee tu mkatuacha tuendelee na maisha ya kawaida. Eti Tindo unasema Sabugo. Kiufupi nilikuja kuwatembelea tembelea maana nimesikia kuwa mnatutafuta mimi. My name is Kidunga, mzee wa mimumuso. Ila ninachoomba ni kitu kimoja tu. Sihitaji mnimumuse, mimi nilikuja tu kujileta hapa mtazame tazame, maana nimesikia mnatutafuta sana. Kwa hiyo nikaamua niwarahisishie kazi, au mnasemaje Maseo?
Kidunga, unafikiri leo utatoka mikononi mwangu? Mimi ndio Sabugo wa Masabugo. Yaani wewe kwangu ni sawa na mbuzi tu. Umeingia kwenye pango la fisi, umejichanganya, utoki salama. Alafu utanipeleka kwa kipenzi changu Lisha na shemeji yangu mke wa Bwanga, utanieleza vizuri umewapeleka wapi. Hehe, nataka nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Ni Sabugo mpya. Nilipigwa mimba na chini ya pua, sasa hivi sina kabisa. Kumbe kwa nguvu na uwezo nilionao kwa sasa. Sasa wewe ndio utakanipeleka kwa kina Mwanji nikampate na kipenzi changu, kinyama changu cha hamu Lisha. Nampenda sana yule mtoto, mmegusa roho yangu, mmegusa moyo wangu. Na shemeji yangu mke wa Bwanga, unafikiri Bwanga akija nitamweleza nini? Kabla hajafika Nimempata shemeji yangu na kipenzi changu Lisha, kinyama changu cha hamu. Ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Ni Sabugo wa zamani ama Sabugo mpya?
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.